Kwa kifupi tuelezee furaha yako baada ya muda mrefu, takriban misimu minne mmekosa ubingwa. Leo mmerudi hapa makao makuu mkiwa na taji lenu, furaha ambayo mpo nayo pamoja na wewe kiongozi.
Kwa kusema kweli tuna furaha sana kwa sababu hiki ndio kitu ambacho tuliwaahidi wana Yanga. Kwa wakati tunaingia kwenye uongozi mwaka 2019 tumekuta Yanga imekaa karibia misimu mitatu miwili bila kupata kombe, na tukakaa sisi mwaka mwingine miwili bila kupata, mmoja bila kupata kombe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kwa klabu kubwa kama hii hapa bila kuwa na makombe ni kitu ambacho kinakuwa kinauma sana. Kwa hiyo tukakaa, tukarudi kwenye drawing board, tukaweka mikakati mikubwa sana, tukasema angalau kabla hata huu uongozi uliokuwa madarakani haujatoka tuupe zawadi ya taji. Kwa hiyo tukaweka mikakati, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akabariki ya efforts zetu, leo hii tumezidi kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nisikudanganye, ni furaha sana, kitu ambacho hata mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu kwa mara yangu ya kwanza nikiwa kama kiongozi nimesaidia klabu yangu ambayo naipenda kupata ubingwa.
Kwa kifupi tuelezee harakati, jitihada, changamoto lakini pia na mikiki mikiki mpaka mnafika hatua hii. Tunajua si jambo dogo sana.
Changamoto, unajua mpira Tanzania una changamoto nyingi sana kama mnavyoona, kuanzia ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Ndani ya uwanja amekuwa mkiona maamuzi yanakuwa hayako fair, lakini tunapambana kwa sababu unakuwa una timu nzuri, hata wakikataa goli hili unafunga, unasikia magoli mengine mara offside. Yani kwa hiyo changamoto za ndani ya uwanja kwa kweli hatujawa na uchezeshaji mzuri wa mpira wetu wa Kitanzania, lakini nitoe shukrani sana, mimi nipongeze sana kwa federation, wamejitahidi angalau improve kwa msimu huu. Natarajia kuona msimu ujao angalau ili tatizo kidogo la waamuzi linashughulikiwa. Mwisho wa siku tutazidi kuwa na ligi bora. Asikudanganye mtu, hii ligi ya Tanzania ni ligi ambayo inafuatiliwa sana sana sana. Kwa hiyo tukiweza kuimprove katika eneo la uchezeshaji, basi tutazidi kuiboresha, itakuwa ni ligi bora zaidi hapa duniani. Lakini nje ya uwanja changamoto zipo za kimaisha, kukatishwa tamaa, umeona mnakuwa mnapanga mipango hii, mingine haiendi kama mnavyotarajia, mnakuwa mna wachezaji, mnaleta wachezaji hao, unategemea perform, mwisho wa siku inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiwa na juhudi binafsi, ukiwa na muomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawasaidia, kwa sababu msimu huu tulikuwa tumeweka azma kwamba lazima tuwe ubingwa kwa njia yote ile ambayo ni halali, lakini kwa hiyo tukawekeza kwenye wachezaji wetu, tukawamotivate, bonus nzuri, mishahara kwa wakati, mwisho wa siku muona imelipa, na tunategemea kufanya hivi angalau kwa misimu mitatu minne ijayo.
Umeongelea swala la changamoto hasa kwa waamuzi uwanjani, lakini pia changamoto nyingine. Vipi kwa upande wa wachezaji, ilikuwa haliwaathiri pale ambapo mnakaa nao?
Of course wanakuwa discouraged, nao ni binadamu, kwa sababu wanakuwa wanafunga magoli, unaona kabisa ni clear goal inakataliwa, kwa hiyo inakuvunja moyo. Kama kwa mfano game ya jana unaona goli la Makambo, clear goal lakini imekataliwa. Kwa hiyo kama mchezaji anavunjika moyo, lakini sisi kwa tunawaambia kwamba ni changamoto ndogo ndogo, wasikate tamaa, tufunge magoli 10, akakataliwa manne, basi tutadumu na magoli 6. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kama wachezaji wanazielewa.
Kwa kifupi, watu walioko hapa wengi wamekuja kwa ajili ya hii furaha ambayo safari yake kubwa mlianzisha nyie viongozi na wachezaji. Una lipi la kuambia mashabiki? Tumeshuhudia wengi tumetoka nao airport kule wakitembea, wengine wapewa kwenye bajaji, wengine bodaboda mpaka kufika hapa.
Kiasili hii ni klabu, sio klabu ya mtu. Hii ni klabu ya wanachama. Wanachama, unavyoongelea wanachama wa Tanzania wote ni wanachama. Kwa hiyo ni klabu, ni furaha ya kwa wanachama wote wa Yanga, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wamekimisi kwa muda mrefu. Kitu pekee ambacho naweza nikawaomba kwa heshima na taazima kwamba tunashukuru sana kwa support yao hawa wanachama. Nisikwambie mtu, yani wakati timu yetu inafanya vibaya kwa misimu mitatu minne mfululizo, walikuwa wanazidi kujaa uwanjani. Kama unakumbuka takwimu za federation za msimu uliopita, klabu yetu ndio ilikuwa inaongoza kwa kujaza watu uwanjani, pamoja na kuwa ehe. Kwa hiyo unaona kwamba wanachama wa Yanga na mashabiki ni watu ambao wako so attached kwa klabu yao, kitu ambacho tunaomba wazidi kuwa na moyo huo, na kitu ambacho tunapenda kuahidi kwamba mipango yetu ile tulionayo msimu ujao ni mikubwa sana, ambao haitawavunja moyo, itawafanya kwamba wazidi kujivunia timu yao na watatembea kifua mbele.
Ila wanatamani kusikia kuhusiana na Aziz Ki na Morrison, vipi? Kuna lolote unataka kutuambia kupitia Ayoma TV?
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 26.
Tarehe 26. Tarehe 30, tarehe 30 saa 5 kamili utapata majibu hayo yote.
Aziz Ki au Morrison?
Tarehe 30, tarehe 30 saa 5 kamili asubuhi nitafute, utapata majibu yote.
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Poa.